Maliza mchezo salama na kiukweli kwamba matokeo ambayo yaliyotokea, hakuna mshabiki ambaye aliyowapenda, hakuna mchezaji ambaye aliyowapenda, hakuna kiongozi wa Simba ambaye aliyowapenda. Lakini mimi nataka niwaambieni kitu kimoja. Yaani hapa ninavyoongea mimi nitakuwa mtu wa mwisho, yani nitakuwa mtu wa mwisho na washabiki wenzangu jinsi ambao wanavyofikiria. Mimi kwa upande wangu ninachosema kitu kimoja ndugu zangu. Umeona? Unajua kuna kitu ambacho kiko tofauti kabisa. Ndugu zangu, sasa hivi tunapoelekea, Simba inapocheza inacheza na vilabu vyote tofauti mnavyofikiria nyinyi. Sawa bwana, Mungu ana miujiza. Haya matokeo yenyewe ya leo ni Mungu mwenyewe. Haya matokeo ya leo ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo mimi ninachosema, matawi yote ya Tanzania nzima yafanye kazi. Mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini uongozi wa Simba ufanye kazi. Nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba wachezaji wa Simba wafanyi kazi. Nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba Matola hafai. Ila nataka niwaambie washabiki wenzangu, kuna vitu mimi vinaniuma sana. Sisi tunakuja hapa uwanjani tunalipa viingilio, tunafanya kila kitu. Sisi tunakuja, wachezaji ndio wanatupa furaha, viongozi wanatupa furaha, lakini kuna vitu vingine tunaita ni vya kishamba.
Vitu gani Bigi?
Vya kishamba. Mimi nimesikitika sana. Dogo, usiguse mfuko wangu, nitakuchana vibaya sana.
Oya, watu washafungwa mtaumia.
Mmesikia? Kuna vitu vingine vinauma sana. Kuna Israeli Mwenda pale, sisi tunakaa VIPB pale. Mshabiki kama mshabiki anamrushia kopo Israeli Mwenda, anampiga sako. Ule ni ushamba, afu ule sio ushabiki. Yaani kuna watu wanaumia kupitia hii Simba, ila ipo bwana, hamna noma, poa.
Eh bana, huyo ni Bigi. Simba 2 KMC 2, matokeo ambayo wana Simba wengi wameonekana kuto kuyafurahia. Nataka tusikie wewe ni shabiki wa klabu ya Simba, nini mtazamo wako baada ya mchezo huu? Ni kweli tumtaki Matola ama nini?
Hapana, sema ni miemko tu ya mashabiki. Inabidi mashabiki tu wawe wapole kutokana na klabu yetu inapitia kipindi kigumu sana wakati huu. Sana kama mimi hapa natoka Kigoma, nimefuata mechi kitu ndogo tu kama hii hapa, au sio? Niko hapa lakini nachukulia poa tu kwa sababu tayari hichi kipindi ni kipindi ambacho natakiwa tu sisi tuvumilie tu mashabiki. Yaani tuachane habari za Matola, si za nani za nani, tuombe tu Mungu tu uongozi ujipange, ulete kocha mzuri. Timu imecheza vizuri lakini sio sana kivile. KMC wamecheza mpira mzuri sana, mzuri sana mno. Wa deserve kutufunga kabisa yani. Tunashukuru Mungu tumetoka na hiyo pointi moja, sio mbaya. Lakini naomba mashabiki wa Simba wavumilie. Nawapenda sana mashabiki wa Simba. Mimi mwenyewe naipenda Simba. Yaani naipenda Simba, yani sio poa. Mpaka natembea kwa miguu kutoka Kigoma hadi Dar es Salaam. Sio poa ujue. Kwa hiyo mimi naomba mashabiki wa Simba wawe wapole, wavumilie. Mambo yatakaa sawa tu. Tuvumilieni jamani. Mimi mwenyewe naniuma sana.
Sasa watu wanasema kwamba ikishinda ya Simba, ikikosa matokeo ya Matola. Unasemaje kwamba leo sare ni ya Matola, ikishinda ni yenu wote?
Hapana, simu ikifungwa ni ya kwetu wote na timu ikishinda ni ya kwetu wote. Ndio maana mimi naomba mashabiki wa Simba na naomba hizi klipu ziruke sana. Mashabiki wa Simba wawe wavumilivu, tuvumiliane jamani. Hichi kipindi ni kigumu lakini sio mbaya. Mungu akipenda tu matokeo yatakaa vizuri na timu itaendelea vizuri. Mimi mwenyewe naumia yani hapa.
Kwenda kimataifa sasa, kwa kiwango ulichokiona hapa na zidi ya KMC, unafikiri huko Malawi kwa Nyasa Big Bullet mtegemee nini wana Simba?
Huko ni ushindi, tunaenda kushinda. Simba inapokuwa kimataifa sio Simba hii. Sio Simba hii kabisa.
Sio Simba hii.
Wategemee
Wanasema anakuja Pitso Mosimane, wengine wanasema anakuja Micho wa Uganda. Mnafikiri mnataka kocha wa namna gani klabu ya Simba ili mrudi kwenye nyakati za furaha?
Kocha, mimi ningependekeza makocha wawili walioondoka warudi, kati ya mmoja wapo, kati ya Gomez au nani Steven, warudi katika wale pale, kwa sababu akija kocha mgeni tena atakuja tena kufika na anza tena programu yake nyingine. Bora aje tu kocha ambaye tayari ameshapita Simba, ambaye anaijua Simba, akifika anafika anaingia tu kwenye mwendelezo ambao anaufaa.
Au sio? Asante sana.